Kuamini kwamba walikuwa hawana taarifa ya mpira mechi hii kuhamishiwa Zanzibar, ila nahisi walivyopata ripoti ya mechi kuhamishiwa Zanzibar wakajua pia kuna mambo ile ya Uswahili, watatumia njia za Uswahili, watatumia sijui nini, labda kuweza kuihamisha timu kuirudisha kwa Mkapa bara. Imeshindikana. Sasa wanatoa ripoti siku tano sijui sita, tano au sita kabla ya nani ya mechi. Huu tayari ni Uswahili. Lakini sasa tunatakiwa tuende na Uswahili wetu, hatuna jinsi. Ukisusa imekula kwako, utakachofanya imekula kwako. Fuata masharti yao, mzigo wa Bwana ufike. Yeah.
Kwa umezungumzia kwamba uongozi wetu na soka letu Tanzania ni Uswahili. Uswahili namna gani penyewe?
Nimesema Uswahili, soka la Tanzania, Uswahili huu uliopo kwenye soka la Tanzania ndio Uswahili uliopo kwenye soka la Afrika. Ndio maana nikakupa mfano, waliandaa ratiba kabisa kwamba CHAN itachezwa Januari, lakini ghafla wamekuja wamebadilisha, wamepeleka sijui ni mwezi wa 8. Huo tayari ni Uswahili. Kwa wenzetu huko kwenye mpira wao, ujinga huu huwezi kuukuta. Haya, wameleta ripoti ya kwamba mpira mechi ya Simba na Berkane itachezwa Zanzibar. Viongozi wetu sasa, hapo nasema pia viongozi wetu wa Simba, hii tuhuma nawapa. Viongozi wetu sasa wametuchuuza kutuambia kwamba lazima mechi itachezwa Mkapa, kateni tiketi. Tayari ni Uswahili. Tumekata tiketi kwa ajili ya kucheza kwa Mkapa. Serikali nayo ikaingia kwenye mfumo, ikajaa kwenye mfumo. Nayo ikatangaza kwamba uwanja wa Mkapa uko tayari. Mpira mechi tutahakikisha anacheza kwa Mkapa. Walivyoona mambo ni magumu, wakachomoka chap. Wakasema sisi uwanja uko tayari, tunawaachia wenyewe. Tayari ni Uswahili. Maana unajua siku zote Mswahili hasa huwa hakumbuki maneno yake. Akiongea asubuhi moja, jioni atakwambia haikuwa moja, ilikuwa 11. Kesho atakwambia haikuwa 11, ilikuwa moja. Tayari. Kwa hiyo matokeo yake sasa imetufikisha leo sisi wapenzi wa mpira hatujielewi kwamba tuko wapi. Leo tunaambiwa kwamba kuna safari ya kwenda Zanzibar. Wazungu wanasema ni out of budget. Hiyo ni budget nyingine ambayo mtu hakuipanga. Mtu alipanga safari yake kutoka mkoani kuja Tanzania bara kwa Mkapa. Leo anafika kwa Mkapa anaambiwa panda boti kwenda na kurudi boti ni shilingi 70,000. Nenda Zanzibar. Hakuna mahali pana shida ya maisha ya ulalaji kama Zanzibar. Ukifika Zanzibar chumba cha chini kabisa ni shilingi 35,000, analala hata ng'ombe. Hakina maana, ndio chumba kule. Hiyo ni bajeti nyingine ambayo umeshampa mlaji. Unajua mpenzi wa mpira ni mlaji eh? Umempa bajeti nyingine ambayo haikuwepo, bila kumwomba samani, bila kumsaidia chochote, lakini mapenzi yake ndio yanayo nini, yanayomhukumu. Sasa sisi wapenzi wa Tanzania tunaupenda mpira, lakini mpira hauwapendi wapenzi wa Tanzania.